T Sports Promotion wanakuletea.
Pambano linalofuata, refari wa pambano ni Pembe Ndava akisaidiwa na judge namba 1 Hussein Kazi, judge namba 2 Omar Yazibu na judge namba 3 Monica Mwaka Sanga. Muda kuwaleta mabondia kwenye ring, nikianza na huyu ambaye ana uzito wa kilo 57 akicheza pambano moja ambalo alishinda kwa KO, hajapoteza wala kutoka sare, akiwa anatokea Makamba Boxing Gym chini ya kocha Makamba, akiwakilisha Gongo la Mboto, yani Gonza, kutokea red corner. This is none other than Shafii Kondo.
Eyo, Nesco Mtumbadi hapa namsikiliza DJ Kadigida. What up?
Shafii Kondo huyo tayari yuko ndani ya ring, na yeye usiku wa leo anaenda kupambana na bondia huyo ambaye naye pia ana uzito wa kilo 57 akiwa amecheza mapambano mawili bila kushinda pambano lolote, akipoteza pambano moja na kutoka sare pambano moja. Anatokea Golani Boxing Gym chini ya kocha Fadhili Ramadhan akiwakilisha pande za Kimara Suka. Blue corner, this is none other than Asheri Juma.
Eyo, Nesco Mtumbadi hapa namsikiliza DJ Kadigida. What up? DJ Kadigida, wawe.
Referee Pembe Ndava, kazi kwako.
Tisho ya adhabu na tulitokea hapa. Katika.
Pambano ni la round 4, round ya kwanza seconds out ready.
Unachokisikia hapa ni Kigoma, unachokisikia hapa ni Kigoma, na sisi hatupo Mbagala, hatupo Mabibo wala hatupo Manzese. Eti Kigoma sisi tumekuja nacho hapa Sinza kuhakikisha unapata zile ladha za Uswahilini kabisa, na hii ndo maana halisi ya PMBet Ngumi Kitaa. Fight yetu nyingine, Asheri Juma dhidi ya Shafii Kondo, fight ambayo inakwenda kuongezeka kwenye usiku wa leo. Nikukumbushe tu, Asheri Juma ni huyu aliyevalia bukta nyekundu ikiwa na usinga mweupe mweupe hivi, gloves zake zikiwa ni za blue, akiwa anawakilisha blue corner, lakini pia akiwa amesuka minyoosho. Lakini kwa upande wa Shafii Kondo, yeye akiwa amevalia bukta nyeusi, gloves zake ni nyekundu, akiwa amenyoa panki fulani hivi, akiwa anawakilisha blue red corner. Munir, ni fight ambayo imeanza, inaonekana Shafii Kondo punch zake ni za moto kweli kweli, kwa sababu kila ambapo inamkuta Asheri Juma unaona anayumba kabisa, au tunaweza kusema ni miguu ya Asheri Juma haiko katika usahihi ambao tunautaka sisi.
Kwa upande wa Shafii katika raundi ya mwanzo au katika sekunde za mwanzo ulimuona kwamba ame keep calm, anamwangalia kwamba Asheri amekuja na mfumo gani au amekuja na mbinu gani. Ameona kwamba Asheri amekuwa akicheza kwa kubox, kwa hiyo ameamua kubadilisha mtindo au namna ya uchezaji wake kwa kuamua kucheza ndani. Angalia, ana head movement nzuri, ameamua kubob kwa kusinika mguu ndani na kufanya mashambulizi ya kupiga ngumi zaidi ya moja, kitu ambacho kimeamua sasa kugawa fight kama ilivyokuwa ikizoeleka katika baadhi ya fight nyingi. Kwa upande wa Sheri ameamua kufanya mitembeo kwa maana na box, lakini kwa upande wa Shafii ameamua kucheza ndani kwa kuamua kuwa mpiganaji zaidi. Kwa hiyo fight imegawa, mmoja na box, mwingine anapigana.
Munir ananiambia fight ipo sawa, fight ipo sawa. Unachokisikia nyuma ni Kigoma ambacho hata mimi natamani kukicheza, lakini nikwambie tu hizi ni ladha ambazo nazipata PMTV Tanzania, lakini pia kuna ladha za pesa kutoka kwa PMBet. Betha Mswaga, watu wanapataje pesa kutoka PMBet?
Yaani huku pesa ni nje nje, huku kibunda kipo nje nje. Nenda sasa kacheze mchezo wa Royal Win Plus, kwa maana ya promotion ya Royal Win Plus iko michezo zaidi ya 5,000. Nenda kachagua mchezo ambao unahisi utakupa pesa, lakini si pesa tu, mchezo ambao unahisi utakuweka kwenye ile draw ambayo watu wanaondoka na magari, watu wanaondoka na chuma mpya kabisa, gari aina ya Toyota Harrier. Nenda sasa kajichagulie mchezo upendao, kajichagulie mchezo uwezao, kajichagulie mchezo ambao unahisi huu afe kipa afe beki, basi utanipatia kipato, utanipatia gari, gari ya ndoto yako ambayo ni Toyota Harrier. Nenda kajisajili kupitia www.pmbet.co.tz. Unasema PMBet ngumi kitaa, lazima ulale, na sisi tunakwambia PMBet lazima ushinde wewe. Nenda sasa kajisajili, lakini pia wewe mwenye simu ndogo bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli, mambo yatakuwa yamekaa kiunyama zaidi. Hakuna kukubali mpaka tuhakikishe kwamba huu mwaka kama hujatoboa basi hakikisha kwamba unamiliki gari aina ya Toyota Harrier. Mjini heshima bwana, na heshima ni kutembea ndani ya gari. Wanasema umri sio shida. Je, umri wako una mafanikio gani? Sasa mimi nakwambia tu Raymond kwamba gari ni moja ya heshima kwa binadamu. Yaani mtu ili ujiwekee heshima, wewe tembelea gari tu kaka, utanishukuru baadaye.
Second side of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
Nenda sasa kajisajili, unao nafasi hiyo ya kuweza kutembelea gari aina ya Toyota Harrier kupitia sisi PMBet. Tunakupa ofa hiyo kupitia michezo ya kasino ambayo inapatikana hapo PMBet. Lakini kwa ofa nyingine nyingi ambazo unatamani kuzijua, unatamani kuzifahamu, wewe nenda tu kwenye website ya www.pmbet.co.tz. Huko utajionea ofa kede kede, utajionea michezo mingi kweli kweli, michezo ya kila aina. Mchezo uwezao cheza, lakini pia usioweza uache.
Haha, round ya pili fight inazidi kuwa nzuri, na kukumbusha tu Shafii Kondo amevalia bukta nyeusi, gloves zake zikiwa ni nyekundu, kilo zake zikiwa ni 57, eneo analotoka likiwa ni Gomza Magongo la Mboto, kocha lake akiwa anafahamika kwa jina la Makamba, gym anayotrain ikiwa ni Makamba Boxing Gym, lakini pia jina lake la utani ikiwa ni Nunda Champion. Pambano lake la mwisho alipambana na Mwinishe Juma na Shafii alishinda kwa technical knockout. Munir, tunaona fight ndo kwanza raundi ya pili, lakini Shafii Kondo kama umemwangalia ni kama anajaribu kumwadaa Sheri Juma kwa kutumia macho yake, anajifanya kama amwangalii, lakini anamwangalia na kufikisha punches za kutosha.
Naam. Ya Shafii kile anachokifanya kipo sahihi kutokana anacheza bondia ambaye mwenye kufanya mitembeo. Angalia jinsi Sheri alivyokuwa akitumia jabu yake vizuri na akitumia one two combination katika kufanya mashambulizi yake. Kwa hiyo ndio maana unamuona Shafii amekuwa akicheza ndani, lakini kucheza ndani si kucheza ndani tu bure. Defense anaingia kwa kutumia ulinzi uliokuwa bora, anatumia head movement, kuna muda na bobo, kuna muda na slip ndani kwa kukataa ngumi. Kwa hiyo kwa tuseme kwamba kwa vitu muhimu kwa bondia ambaye ni fighter, yani bondia mwenye kupenda kupigana, ni misingi ambayo kwa upande wa Shafii anaifanya kuwa bora kutokana na anacheza bondia mwenye kutembea, lakini pia anatumia misingi muhimu, sio tu kushambulia. Kuna muda pia anatumia swala zima la kujilinda. Ngumi zake kweli amekuwa akifanya mashambulizi ya kupiga ngumi zaidi ya moja, lakini kidogo zimekuwa haziko katika ubora sana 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 katika kupiga maeneo yenye usahihi zaidi. Left hook yake, one two combination, labda uppercut zimekuwa zipo katika ubora. Hilo ndio tatizo ambalo lipo kwa upande wake, lakini katika upande wa mashambulizi, kujilinda, amekuwa bora katika swala zima la kiuchezaji.
Asheri Juma ni huyu ambaye amesuka minyosho, gloves zake zikiwa ni za blue, akiwa anaiwakilisha blue corner, lakini kilo zake zikiwa ni 57, yeye akiwa anawakilisha Kimara. Kocha wake akiwa anafahamika kwa jina la Fadhil Ramazan, akiwa anatokea gym ya Golani Boxing Gym. Jina lake la mtani wanamuita Msheli, lakini pambano lake la mwisho alipigana na Amos Lisana na Asheri alipoteza kwa point. Lakini hii ndo kwanza. Oh! Tumetoka kusifia head movement za Shafii Kondo, lakini ni kama Asheri alitaka kutuprove wrong baada ya kufikisha punch kwenye kichwa cha Shafii Kondo ambaye anaonekana head movement zake zilikuwa nzuri so far.
Yeah, kwa upande wa Sheli kitu ambacho pia kimemfanya kuwa bora ni kuweka gap la nafasi zaidi.
Round ya pili imetamatika, tunaitafuta round ya tatu. Fight imenoga kweli kweli, fight ambayo kila mtu anaenjoy kile ambacho anakiona. Shafii Kondo dhidi ya Asheri Juma. Nikukumbushe tu ni fight ambayo ina round 4, lakini nikukumbushe tu endelea kutembeza link, endelea kutembeza link, endelea kuhakikisha kizuri hichi ambacho nakula wewe usile peke yako, hakikisha jirani yako, ndugu yako, rafiki yako, shoga yako, bwana yako, mzazi wako naye anapata wasaa wa kuweza kupata kile ambacho sisi tunaendelea kukitoa hapa. Lakini pia kuna michongo ambayo inatolewa na Betha Mswaga kuhusiana na PM Bet. Betha, wape watu mchongo wa kupata pesa.
Wasaidizi Joy, wasaidizi Joy.
Bwana, kitu pekee ambacho mimi naweza nikakuhakikishia wewe mdau wetu wa PMBet ni kwamba huku bwana kuna raha kama zote. Huku bwana watu tunajimwaya mwaya tu kupitia michezo mbalimbali ambayo inapatikana PMBet. Na ukiniuliza mimi mchezo wangu pendwa, basi nitakwambia Aviator, lakini badala ya Aviator siku najisikia kucheza nitakwambia nacheza Seven Fruits. Nenda sasa na wewe kachague mchezo ambao unaupenda, mchezo ambao unauweza kucheza. Kikubwa nikuhakikishie kwamba huku pesa nje nje. Sasa nakusanua ili na wewe ukamsanua mwenzio na mwenzie naye akamsanua mwenzie kwamba mchongo uko PMBet. Acha kulalamika maisha ni magumu, acha kulalamika kwamba huna pesa, jua kali. Nikwambie tu kwamba maisha bwana sio magumu, maisha ni mepesi mno, maisha ni rahisi mno ukiwa na PMBet. Sasa ukiwa mjanja utashinda kupitia www.pmbet.co.tz, kupitia promotion ya Royal Win Plus. Huko mambo tunayaita kama Zuchu bam bam, yani mambo yote ni bam bam, mambo mukide, watu wanacheka mpaka meno 32 yanaonekana endapo tu ukawa umefanikiwa kufuata yale vigezo na masharti ambavyo umeambiwa uvifuate na PMBet. Nenda kacheze, kuna gari 15 Toyota Harrier mpya zinatolewa na PMBet, lakini si hivyo, iko milioni 3 inatoka kwa watu 10, milioni 3 kila siku, yani Jumatatu mpaka Jumapili tunatoa milioni 3 kila siku kwa washindi 10 tu ambao watakuwa wamefanya vizuri kwenye michezo hiyo ya kasino. Nenda kajirushie kidege chako, huwezi jua bahati yako itaangukia wapi, lakini uhakika wa pesa ni asilimia zaidi ya 100. Website ni zile zile www.pmbet.co.tz. Na wewe mwenye simu ndogo acha kulalamika. Wanasema kwamba wenye simu ndogo mnalalamika sana. Oh, michongo inatupita. Oh, hatuna madili mjini, hatuoni vinavyoendelea mtandaoni. Mimi nakusanua tu. Wewe mwenye simu ndogo pia na wewe unayo nafasi. Nenda kabonyeze nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Usipitwe. Ukifanya hivyo basi endelea kufuata maelekezo ambayo utaletewa kutoka hapo PMBet. Nimekusanua ili ukamsanua na mwenzako, amwambie mwenzie, na yule mwenzie akamwambie mwenzie, akamvute na amwambie kwamba bwana.
Huku PMBet wanatoa milioni 3 kila siku. Sasa hebu piga mahesabu, milioni 3 kila siku ukiwa unacheza tu, unacheza tu, unaweza ukajikuta unaondoka na milioni 3 kijiji, alafu wenzako wasiambulie hata 100. Ni akili tu. Kupanga si kuchagua. Basi nenda kajichagulie pale mchezo unaotaka kupitia www.pmbet.co.tz. Lakini mwenye simu ndogo nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Narudia tena, nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Seconds out of the ring, round ya nne na ya mwisho.
Ukifanya hivyo mambo yatakuwa yani mukide mukidi.
Wasaidizi nje ya ulingo, raundi ya nne na ya mwisho.
Round ya 4 na ya mwisho. Munir, kama kuna kitu umeweza kuking'amua kwenye round ya tatu basi ni Asheri Juma kuwa na ubora mkubwa sana.
Naam.
Amegundua kwamba Shafi Kondo ni pressure fighter na anajaribu kuingia ndani zaidi. Asheri akamwambia mimi sitaki tucheze hivyo, hata tucheze kwa kupeana nafasi, na baada ya kufanya hivyo alikuwa bora sana kwenye round ya tatu.
Ya kucheza kwa kubox kwa Asheri katika raundi ya tatu kumekuwa kukimpa hatua nzuri sana katika uchezaji wake, lakini kitu ambacho kimekuwa cha ziada ambacho kinachomfanya Asheri kuwa bora si tu kubox, yani kuweka gap kubwa sana ambayo inamfanya Shafii kupata wakati mgumu sana kuingia ndani. Kwa namna fulani Shafii amekuwa akitumia defense zaidi za kutumia head movement mara kibox, lakini amekuwa akipata wakati mgumu kuachia mikono iende kutokana na gap kubwa ambalo amekuwa akiliweka Asheri. Lakini Asheri uwezo wake wa kuscore ngumi moja moja ambazo zimekuwa zikiland katika kichwa cha Shafii imekuwa ikimpa faida, lakini kubwa zaidi ni kutumia mguu wake wa nyuma ambao umekuwa ukicheza na engo mbalimbali katika kutumia zile movement za kujenga mashambulizi na kujilinda vizuri. Kwa hiyo kuweka gap na nafasi kuwa kubwa zaidi dhidi ya mpinzani wake Shafii, Asheri amekuwa bora sana katika raundi ya tatu na katika raundi ya nne ambayo bado kumeonekana kuna ule ushindani licha ya kwamba mabondia wote wawili wamekuwa wakicheza namna mbili tofauti za upiganaji.
Moja kati ya fight ambazo mabondia inaonekana wamefanya mazoezi ya kutosha kweli kweli, kwa sababu kuanzia round ya kwanza mpaka hii ya nne wameamua kupigana. Hii fight haina maaba, haina kushikana shikana kwingi, watu wameamua kufight kuanzia round ya kwanza mpaka round ya nne. Na kukumbusha tu, Asheri Juma ni yeye ambaye amevalia bukta nyekundu ndani ikiwa na usinga mweupe, akiwa amesuka gloves zake zikiwa ni za blue, akiwa anawakilisha blue corner. Lakini kwa upande wa Shafi Kondo, yeye akiwa amevalia bukta nyeusi, glove nyekundu, akiwa anawakilisha red corner. Hii ni round ya nne na round ya mwisho. Nilikwambia jina langu mimi ni Raymond yule wa Elias, ama unaweza kaniita Malafyale, lakini binti ambaye anakupa michongo, anakupa pesa, anaitwa Betha yule wa Mswaga, ama unaweza kumuita binti Kigoli. Lakini kwenye ufundi, mbinu na ubora tupo na Munir Nadir, sio Nadir Cannavaro, huyu ni Munir Nadir yule ambaye anadili na michuano ya ngumi. Hii ni usiku wa PMBet Ngumi Kitaa episode ya 8, maeneo ya Sinza Soda Social Hall. Hujachelewa bado, endelea kutembeza, endelea kutembeza link hiyo, hakikisha jirani yako naye anapata kile kizuri ambacho sisi tunaendelea kukitoa hapa. Munir, sekunde 30 za mwisho zimebakia ambazo kila bondia anazo.
Naam.
Ni sekunde ambazo za kulinda kile ulichonacho, ama unajaribu kuendelea kushawishi majaji zaidi?
Ya, kwa upande wa Sheri ameonekana kulinda kile alichokuwa nacho kwa kumout box mpinzani wake Shafii ambaye ameonekana kwamba kutoka katika fomu ya kimchezo. Ameona kwamba yuko nyuma, mpinzani wake amemoutcome katika raundi kadhaa. Kwa hiyo anachokifanya ni kuamua kucheza ndani kufanya mashambulizi makali makali. Bado lakini amekuwa akionekana akipata wakati mgumu, ngumi zake zimekuwa hazifiki kutokana na gap kwa kubwa dhidi ya mpinzani wake Sheri ambaye amebox vyema katika raundi kadhaa.
Wa pambano raundi ya nne ambayo ndio imekuwa round ya mwisho.
Pambano dume kweli kweli limetamatika. Hili pambano hakuna aliyelala kati ya Ali Juma dhidi ya Shafi Kondo. Round zote nne zimetamatika. Betha Mswaga, kwa ufupi sana, watu wanapataje michongo ya kupata pesa kama ambazo watazipata mshindi wa pambano hili?
Kabla sijaenda kwenye michongo ya pesa, Raymond, ili pambano bwana limenivutia mno.
Naam. Ndio.
Kwanza nimeona fair play kwa upande wa mabondia, yani mara baada tu ya pambano kumalizika, basi walifuatana ki boxing, tunasema kwamba ni uungwana.
Wana michezo.
Unapomaliza pambano basi unaenda kumhagi kidogo mpinzani wako, ni ishara kwamba huu ni mchezo tu wa Kiungwana na wala sio vita hapa. Na uzuri ni kwamba Morris Meshak anayefuatilia vizuri kabisa.
Bosi Maokoto
Na mimi kwa nini nisimpambe?
nguvu yake kubwa bwana,
Basi Mr. Morris Meshak, mimi nikwambie tu kijana wako niko hapa mpaka asubuhi.
lakini ushauri wake pia ufanyie kazi.
Na ufanyia kazi vizuri kabisa.
Namna hiyo mkononi nina uamuzi matokeo kama ambavyo yameandaliwa na majaji wote watatu. Judge namba 1 katoa 38 kwa 38. Judge namba 2 katoa 36 kwa 40. Judge namba 3 ametoa 38 kwa 38. Kwa hivyo basi pambano hili ni draw.
Michongo kama yote, michongo imenyoka.
PM Bet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PM Bet.